DCP Nga'zi amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya wiki ya usalama barabarani, ambapo amesema maadhimisho hayo yataenda sambamba na utoaji elimu kwa wamiliki na watumiaji wa vyombo vya usafiri.
Lakini halikadhalika ukaguzi wa magari na vyombo vya moto unaendelea. Tumesema hili ni eneo muhimu sana. Kila chombo cha moto lazima kikaguliwe, iwe pikipiki, bajaji au gari. Kwa sasa hivi ni hiari, lakini baada ya tarehe 26 mtu yoyote ambaye gari yake au chombo cha moto hakikaguliwa atasimamishwa asiendelee na safari yake.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa polisi mstaafu na mjumbe wa Baraza la Usalama Barabarani Mohamed Mpinga amesema jambo la usalama barabarani ni la kila Mtanzania, hivyo wadau wa usafiri wanapaswa kujitokeza kwa wingi kupata elimu ya usalama siku ya maadhimisho hayo.
Kuwaomba sana sana wakazi wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi sana siku ya tarehe 26, lakini na tarehe 30 ili tuweze kufanya maadhimisho haya kuadhimisha miaka 50 kwa ufanisi mkubwa.
Maaskari wetu wa usalama barabarani wanapokagua vile vyombo huwa wanahitaji na kuona nani chombo kina usalama, na usalama wake ni kukatiwa bima.
Wiki ya usalama barabarani nchini itaadhimishwa Agosti 26, ambapo makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma, Clouds TV.